Bana, hii ni taarifa njema sana na natumaini kila mmoja atafurahia kweli jambo hili linalomhusu Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz 2017 pale alikuwa ni mtu ambaye amejitahidi sana kufanya kazi na wasanii wa Marekani. Alifanya na Ne-Yo, akafanya na Omarion na Rick Ross na vitu kama hivyo. Hadi ilipofika 2018 pale ilikuwa ni mara ya mwisho kabisa Diamond Platnumz kufanya kazi kubwa na msanii kutoka Marekani. Lakini baada ya hapo Diamond Platnumz alikuwa ametulia, na baadaye moja kwa moja 2021 22 pale alishirikishwa kwenye albamu ya Alicia Keys. Lakini baada ya hapo Diamond Platnumz alikuwa ametulia kabisa na kufanya collab na msanii yoyote kutoka Marekani. Hivyo Diamond Platnumz yeye pale alikuwa amefocus sasa kujitengeneza yeye kama yeye. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini sasa hivi Diamond Platnumz kidogo kama amepunguza kasi kwenye muziki. Kumbe Diamond Platnumz alikuwa na maana yake na anaandaa mawe makubwa kabisa. Na mwaka huu 2024 Diamond Platnumz alisema kwamba atahakikisha kwamba muziki wake lazima ufike duniani kote, na moja kwa moja ameachia ngoma hii ya inaitwa Komasava, na ngoma hii imefanya vizuri kabisa hapa Tanzania, Afrika inafanya vizuri kabisa kwenye nchi mbalimbali, kwa mfano nchini Nigeria hii ngoma bado inafanya vizuri sana. Sasa leo hii kuna taarifa njema, msanii Chris Brown wa Marekani ambaye moja kwa moja ameonekana akiposti video anacheza wimbo wa Diamond Platnumz. Hili jambo kikweli kabisa limefanya kila mmoja, kila Mtanzania afurahi kuona hatimaye Chris Brown leo hii kupitia TikTok amepost anacheza wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Komasava. Hili ni jambo zuri sana na taarifa njema sana kwa wasanii wa Tanzania of course. Na hii inaonyesha kwamba muziki wetu wa Tanzania umefika mbali kweli kweli sasa hivi. Unajua Watanzania wengi wanatamani sana kuona kwamba siku moja Diamond Platnumz anafanya kazi na Chris Brown, na hili limekuwa ni ombi la Watanzania wengi sana kuanzia zamani, na leo hii si ndoto tena. Moja kwa moja tunamuona Chris Brown anacheza Komasava na anacheza huku Canada akiwa kwenye tour yake ya 1111. Hili ni jambo zuri sana na tunatumaini kwamba Diamond Platnumz hapa itakuwa ni rahisi sana kwake kupata collaboration. Unajua msanii kama Chris Brown akifanya kazi na wewe moja kwa moja itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupenya kimataifa. Mfano Davido alikuwa ni maarufu tayari, lakini kuanzia alipoanza kufanya kazi na Chris Brown hadi sasa hivi Davido anafanya vizuri sana. Hili jambo moja kwa moja kuna kitu limenifundisha kwamba hata siku moja kwenye maisha usikate tamaa. Unajua kwa mfano msanii Diamond Platnumz angemwona Wizkid, angemwona Davido anafanya vizuri huko nje, basi angeweza kujisikia anakata tamaa hivi, lakini Diamond Platnumz akaendelea na sasa hivi ametoa ngoma ambayo kila mmoja anasikiliza duniani. Sasa hii ni taarifa njema sana kwa Diamond Platnumz, ni taarifa njema sana kwa wasanii wa Tanzania pia. Kuna kitu hapa itabidi wajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Na hapa tunasema kiukweli tupo proud sana na hiki kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.